KASACO TV, we make it happen.
Hichi ndicho kipindi kinakwenda kuamua mchezo wa leo ambapo zilikuwa zimechuana kwenye 90 za maangamizi ni Miracle dhidi ya Young Boys, ambapo kwenye 90 hizo za maangamizi wametoka na sare tasa. Kipindi hichi cha maangamizi kinakwenda kuamua ni nani anaibuka kwenye nane bora za ligi hii ya watoto wadogo Cup. Ni penalty zinakwenda kuamua na kwenda kutamatisha mchezo huu wa leo na kuamua ni nani anavuka kwenye nane bora dhidi ya hawa miamba wawili, Magudi Faza wa Burundi na Magudi Faza wa Kongo, wanakwenda kukipiga hapa kipindi cha mapenalty. Kipindi cha penalty kinakwenda kuamua ni nani atakayevuka kwenye hatua ya nane bora. Golini akiwa amejipanga Richard, golikipa wa Miracle, katika nafasi akiwa Pascal namba 8 mgongoni, mmoja wa wachezaji walioonyesha makali sana katika 90 za maangamizi ambapo ametoka sare. Hii ni penalty ya kwanza inayokwenda kuamua mchezo huu, na katika kipindi hichi ni Richard katika nafasi.
Ni karibu eti. Anasema ni karibu. Naona naye anasema eti kama ni mbali.
Katika nafasi penalty ya kwanza anakwenda kuamua nini hatima yake. Moja kamba nzuri sana, wapi unakwenda? Kamba moja nzuri sana. Young Boys wakiwa wameongoza kwa bao moja la penalty. Dakika za penalty zinakwenda kuamua ni nani atakayedumu kwenye kipindi cha nane bora katika ligi hii hapa ya watoto wadogo Cup. Pena ya kwanza wanaongoza Young Boys. Nafasi wanayo Miracle, penalty yao ya kwanza hii. Weka kamba moja nzuri, lakini hamanusura aikamate kabisa, lakini hii imepakwa mafuta. Moja penalty yenye shindo kuwahi kushuhudiwa ni 1-1, pande zote wakiwa wameongoza bao 1-1. Katika nafasi ni Getre, moja ya mchezaji mwenye historia nzuri katika kipindi hichi cha penalty, anakuwa akifanya vizuri wakati wote. Nini anakwenda kukifanya? Ni muda unakwenda kuamua. Namba 5 mgongoni Getre katika nafasi. Hii ni penalty ya pili kwa upande wa Young Boys, penalty ya pili ikiwa inapigwa na mchezaji Getre. Moja penalty moja nzuri kabisa, kamba. Young Boys wakiwa mbele kwa bao 2. Kipindi hichi kigumu kinakwenda kutoa nuru kwa timu moja na kwenda kuiacha timu nyingine gizani. Katika nafasi ni mchezaji wa Miracle anakwenda kujitenga nyuma ya kete hii. Nyuma ya kete anakwenda kujipanga mchezaji wa Miracle ambaye ni Frank, mmoja wa wachezaji waliokiwasha sana katika 90 za maangamizi. Frank nyuma ya mpira, Frank nyuma ya kete. Dakika zinakwenda kuamua nini anakwenda kukifanya. Tunakwenda kushuhudia kile anachokwenda kukifanya Frank, namba 14 mgongoni, mchezaji wa Miracle huyu. Ni penalty ya pili kwa upande wa Miracle. Dakika zinakwenda kuamua Frank anakwenda kufanya nini. Moja ya kamba nzuri sana, mchezo unaopigwa pena za kibabe kuwahi kushuhudiwa hapa kambini Nyarugusu. Vijana wametahamaki, hali inaendelea kuwa ngumu pande zote mbili, zinapigwa penalty za kibabe. Anakwenda nyuma ya kete ni mchezaji Teddy, usajili kutoka D1 anayekipiga hapa Young Boys. Ni Good Faza wa klabu ya D1, amesajiliwa hapa Young Boys, namba 7 mgongoni, Teddy nyuma ya kete. Dakika zinakwenda kuamua nini anakwenda kukifanya. Teddy katika nafasi moja ya super usajili walioifanya Young Boys. Good Faza wa D1 huyu anayekipiga hapa Young Boys anakwenda kufanya nini? Teddy katika nafasi.
Teddy katika nafasi anakwenda kufanya nini? Teddy katika nafasi hii hapa. Teddy, moja ya kamba nzuri sana, weka kamba, ni majalo kabisa haya. Hizi ni penalty za kibabe ndani ya magudi faza hawa wa kibabe. Moja ya penalty zenye uondo kuwahi kushuhudiwa hapa kambini Nyarugusu. Hii ni Kasaco TV inakuletea matangazo mubashara. Ni pena ya tatu hiyo imetoka kupigwa kwa upande wa Young Boys. Hii ni pena ya tatu again kwa upande wa Miracle. Anakwenda kujipanga mchezaji Giroud wa Miracle, mchezaji mmoja kati ya wale wachezaji waliokipiga sana katika 90 za maangamizi na kubahatika kutoka na sare tasa. Anakwenda kufanya nini kipindi hichi cha penalty? Giroud katika nafasi nyuma ya kete. Giroud katika nafasi, weka kamba moja nzuri sana. Oh! Moja ya vitu ambavyo tunakwenda kuvienjoy hapa kambini Nyarugusu ni mchezo wa leo ambapo zinachuana Miracle dhidi ya Young Boys, magudi faza hawa. Penalty zilikuwa zinasoma 3-3 kwa pande zote, amna aliye lose. Anakwenda kupiga Jimmy, mchezaji mzuri sana wa Young Boys wa wakati wote. Hawa tunaoita ni magot, namba 2 mgongoni, mchezaji mwenye historia nzuri sana, guri faza wa F ya tatu huyu. Nafasi anayo, ni penalty ya 4 kwa upande wa Young Boys. Penalty ya 4 hii kwa upande wa Young Boys. Weka moja ya kamba nzuri sana, bao la kibabe, weka bao la kibabe. Penalty za kibabe zinakwenda kushuhudiwa hapa katika uwanja wa Seve Stadium zone ya 14 huku. Anakwenda kujitenga nani? Mchezaji wa Miracle huyu anakwenda kujitenga Sadiki, mchezaji wa Miracle anakwenda kuwakilisha pena ya 4 kwa upande wa Miracle, ni namba 15 mgongoni. Moja ya safu ya ulinzi tulioishuhudia vizuri sana kwa siku ya leo katika 90 zile za maangamizi. Anakwenda kufanya nini hapa kipindi cha penalty? Anakwenda kupiga penalty ya 4 kwa upande wa Miracle. Nafasi anayo kamba, pena za kibabe. Magolikipa wanakusudi, lakini hali inaendelea kuwa ngumu. Penalty zinapigwa za kibabe. Amecelebrate kama mchezaji mmoja anayekipiga Spain katika timu ya Real Madrid, Jude Bellingham amemwakilisha vyema kambini hapa Nyarugusu mkoani Kigoma, Tanzania. Moja kati ya mechi ya kibabe kuweza kushuhudiwa katika uwanja huu wa Seve Stadium. Katika nafasi ni Chifu namba 14 mgongoni, anakwenda kupiga penalty ya 5 kwa upande wa Young Boys. Moja ya tunuku tulizotunukiwa hapa kambini ni ubora wa mchezaji huyu Chifu, mwenye historia nzuri sana kambini Nyarugusu. Katika nafasi anayo Chifu. Chifu katika nafasi. Chifu katika nafasi. Chifu, pena la kibabe, weka ndani kambani, maji yameitika. Chifu mchezaji wa kibabe katika klabu hii ya kibabe amepiga penalty moja ya kibabe. Uondo tunaushuhudia sisi na mtazamaji wetu wa Kasaco TV. Moja ya michezo ya kibabe kwa kushuhudiwa na kuhakikishia hii himo ni penalty ya 5 kwa upande wa Miracle, akiwa amejitenga mchezaji Elias, mmoja kati ya mchezaji aliyefanya vyema katika 90 zile za maangamizi. Namba 17 mgongoni, Elias amebeba tima ya Miracle. Hii ni penalty ya mwisho kwa upande wa Miracle. Akipoteza ameweka nuru upande wa Kamba. 5-5. 5-5 wameshindana, ni muda wa mmoja mmoja sasa kwenda kukiwakilisha hapa katika Seve Stadium zone ya 14. Miamba hawa wameshindwana kwenye 90 za maangamizi, tena wamekuja kushindwana hapa kuna ukomo na tamati kupatikane mmoja wa kusogea kwenye hatua ya 8 bora katika ligi hii hapa.
Anakwenda kupiga mchezaji namba 3 mgongoni, Dekafe ambaye ni captain nahodha, mmoja kati ya mabeki walioonyesha uwango wa hali ya juu katika kuitetea timu hii hapa ya Young Boys. Huu ni mchezaji wa 6 ambapo wanakwenda kupiga mmoja mmoja katika uwanja huu hapa wa Sebe Stadium. Tunashuhudia mechi ya kibabe na vipindi vya kibabe. Dekafe namba 3 mgongoni, beki kisiki huyu, gurifaza wa A ya 3 na F ya 3, yaani Young Boys katika nafasi anayo Dekafe. Dekafe cheza pena moja nzuri sana. Hii ni pena ya 6 kwa upande wa Young Boys. Nini anakwenda kukifanya mchezaji wa Miracle? Dakika zinakwenda kuamua.
Akiwaine nema. Lakini wale kana sewa. Ah, ucho sewa du. I awara ashagi yiya. Iye. Wana betere kianki ome tete tambalani.
Mchezaji Jamari ambaye pia ni beki kisiki kabisa, moja ya kiwango cha juu alikionyesha katika mchezo wa leo, ambaye ni Jamari namba 4 mgongoni, alijaribu kuipambania timu katika 90 za maangamizi. Nini anakwenda kukifanya hapa? Dakika zinakwenda kuamua. Jamari nyuma ya kete katika nafasi ya kuiwakilisha timu ya Miracle. Ni good father wa Burundi huyu Jamari katika nafasi, akipoteza Jamari. Oh! Jamari weka kamba moja nzuri, lakini nafasi walikuwa wanayo kabisa hawa Young Boys. Goalkeeper alijaribu kufanya haki, lakini maji amemfika kohoni, ameshindwa kufanya aliyotakiwa katika kuleta nuru upande wa Young Boys. Nini anakwenda kukifanya?
Na Vital.
Nini anakwenda kukifanya Vital namba 12 mgongoni katika kuwakilisha pena ya 7 kwa upande wa Young Boys? Ni good father huyu wa A ya 3 na F ya 3, anakwenda kuiwakilisha pena ya 7 upande wa Young Boys, namba 12 mgongoni katika nyuma ya kete hii hapa, nyuma ya kete. Dakika zinakwenda kuamua nini anakwenda kukifanya. Kamba moja ya kamba nzuri sana. Mechi ya kibabe na penalti za kibabe zinashuhudiwa hapa Seve Stadium, zone ya 14 huku.
Yamu yasu.
Young Boys wameshacheza wachezaji 7 na hamna aliyefeli. Huku pia wa 7 wa Miracle anakwenda kuipambania timu katika kipindi hichi cha penalti. Mchezaji namba 3 mgongoni, mmoja wa wachezaji waliofanya makubwa katika tisini zile za maangamizi, anakwenda kupiga pena ya 7, akipoteza anaiacha timu yake kwenye giza na kuifanya Young Boys kuingia kwenye nuru. Nafasi anayo nyuma ya kete, mwamuzi anakwenda kumwamuru ni namna gani ya kuseti mpira bana, ni kama umepinda hivi.
Ole ili kipa.
Nyuma ya kete katika pena hii ya 7 akiwa nayo namba 3 mgongoni, ambaye jina hatukuweza kulikaliri sababu ni sajili jipya kabisa hili upande huu wa Miracle. Good Father wa Burundi. Kama what a save! Miracle wamepoteza, nuru imewaka upande wa Young Boys. Pena 7-7 zimepigwa ambapo Young Boys imefanikiwa kuingiza zote 7 huku Miracle wakipoteza pena moja na kuifanya Young Boys kuingia kwenye hatua ya 8 bora. Miracle ni vilio, Miracle wanalia, Miracle wako gizani, huku magudi faza wa F ya 3 na A ya 3 wakileta nuru kwa kijiji chao na mashabiki wao. Mchezo mzuri sana kuwahi kushuhudiwa hapa kambini Nyarugusu katika uwanja huu hapa wa Seve Stadium, zone ya 14. Ni shangwe, ni burudani kwa upande huu Wa Young Boys. Moja kati ya mechi ya kibabe na kuhakikishia kuwahi kushuhudiwa katika uwanja huu hapa. Zimepigwa pena 7 ambapo magurifaza hawa wa Young Boys wameziweka zote kambani, huku magurifaza wa Miracle wakipoteza pena moja dhidi ya hizo 7 zilizopigwa. Mchezo wa kibabe na shangwe la kibabe, nuru imeenda kuwawakia vijana hawa wa Young Boys. Tukutane katika michezo ijayo. Ciao, hii ni Kasaco TV.
Kasaco TV.